Na klabu bingwa sawa?
Mnajisikiaje yani?
Nimekuuliza swali, na klabu bingwa sawa?
Ni michuano yote ya CAF lakini nasema.
Tu kuna tofauti. Kule kwa wanakocheza Yanga wanacheza mabingwa. Mtu bingwa kwao kashika nafasi ya pili, ndio wanacheza klabu bingwa. Shirikisho wanacheza nafasi ya tatu na ya nne. Hapo inaweza kuwa sawa?
Mimi swali langu tu, mnajisikiaje?
Sisi hatujisikii chochote kwa sababu ipo shirikisho. Angekuwa klabu bingwa tungeumia, lakini ipo shirikisho. Shirikisho hakuna atachokifanya, sisi hatujafanya, sisi tushapita huko. Shirikisho akitaka kutuumiza sisi achukue kombe, akifika robo, si nusu fainali, marejeo.
Marejeo.
Pengine anaweza akafanya.
Marejeo, kwa sababu Yanga kashapita humo.
Si unaona kwa booster anaifunga, anaweza akachukua.
Kwa booster ile shehe wangu akifika nusu fainali njoo achukue 50,000.
Ah, mbona kina Elia ameshuka?
Eh?
Nakwambia tena kwa booster ile rafiki yangu akifika nusu fainali njoo achukue 50,000.
Wewe muone Elie Mpanzu anaondoka na mtendaji na mwenyekiti wake.
Elie Mpanzu kama Yanga anakaa jukwani. Huwezi kwenda kusajili mchezaji wa quality ile, quality ndogo. Hani yule na Dennis Nkane, mimi namchukua Dennis Nkane.
Eh?
Mpanzu na Dennis Nkane, mimi namchukua Dennis Nkane. Dennis Nkane kacheza mechi moja klabu bingwa Zanzibar, akatoa assist ya goli. Sawa, unakumbuka? Yanga inataka kufuzu, Dennis Nkane alianzishwa na Gamondi Unguja, alitoa assist ya goli. Mpanzu mpaka leo kacheza mechi ngapi za klabu bingwa? Ana assist. Kama anayo assist njoo nikugee chai. Sasa wachezaji kama wale Yanga kashavuka huko.
Kwa mantiki hiyo ukitaka kusema
Wakumbushe itakuwa duniani hakuna tena. Yanga ya, sio dua.
Dua zizidi mzee wangu.
Sio dua.
Oh, Mwarabu anaweza kumng'ang'ania mtu.
Ndio kitu tunachoenda kukifanya.
Ah, Mwarabu anaweza.
Sio dua. Ndio kitu tunaenda kukifanya. Mwambie huku klabu bingwa kule shirikisho walipo, akiingia makundi kapata pointi moja.
Ah? Lakini mimi simetoka huko huko.
Zilipendwa. Sisi tumetoka muda mrefu. Sisi tulianzia shirikisho tukaja klabu bingwa. Sawa? Angalia wao vichekesho, wameanzia klabu bingwa wanakuja shirikisho. Ndio utajua viongozi timamu wapo upande gani.
Yes.
Watu wametoka?
Wao wametoka klabu bingwa wamekuja shirikisho. Yanga wametoka shirikisho wamekuja klabu bingwa. Sasa wewe utaona wewe viongozi wenye akili wako wapi?
Mnaenda kuishia wapi? Au mtakuwa kama wao?
Sasa kuna
Sisi hatuwezi kwenda kuishia robo. Hata mwaka jana tulitaka kuonesha mfano, tulitolewa kwa dhuluma. Tunaomba mwaka huu marefa wakachezeshe, waone wapi panapovuja. Hii ndio Yanga Afrika. Sisi tuna quality ya wachezaji ya kwenda kucheza fainali. Sisi hatujasajili quality ya wachezaji kwenda kucheza.